Habari gani mwanafamilia wa Tujeza Online, anakutana mkutano kwa matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bana ameweza kuposti picha hapa ya mwanadada Wema Sepetu, mwanadada Wema Sepetu bana akionekana na tumbo. Kuna watu wameweza kuedit picha ya Wema Sepetu akiwa kama vile mdada mwenye mimba. Na hii picha ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole imeweza kuwashtua watu wengi kweli kweli. Kila mmoja akabaki anashangaa, watu wakafikia he, Wema Sepetu ni mjamzito, Wema Sepetu ni mjamzito. Lakini wakaenda kwenye peji ya Instagram Wema Sepetu, ukienda kule haukutani na picha kama hiyo. Juma Lokole ameamua kuiposti akimwombea mwanadada Wema Sepetu. Lakini pia wengine wanasema kwamba inaonekana labda kuna kitu ambacho kinaendelea, huenda dada huyo atakuwa ni mjamzito. Unajua bana, sometimes hawa wasanii wanakuwaga ni wasiri sana, huwezi amini. Watu kama kina Nana Doris wamekaa muda, wamekaa, anakuja kushangaa mtu amejifungua, hujui hiyo mimba kaibeba lini, haujui hiyo mimba ilikuwa kuwaje, lakini unashangaa tu mtu anakwambia fulani kajifungua. Mara Elizabeth Michael kazaa mtoto wa pili, mara Vanessa mtoto wa pili, mara Wolper mtoto wa pili, hata hujui, yani hata hujui hiyo mimba ilitungwa lini, ilitungwa saa ngapi. Ndio hivyo, huenda pia hata dada yetu Wema Sepetu akawa ni mjamzito, hatujui lakini sisi tunasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu amjalie one day pia na yeye aweze kutimiza ndoto zake ambazo anatamanigi siku nyingi sana, aweze kuitwa mama na yeye. Tunamwombea, tunaomba dua aweze kufanikiwa hili swala. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti picha hiyo ambayo imeweza kushtua watu kweli kweli na kusema kwamba inshallah Wema Sepetu wangu Allah atafanya wepesi, atafanya wepesi na wewe siku moja. Haji Manara akaja akasema kwamba amin ya Rabbi. Wasa kwamba mkono unaniambia hii picha ya kuchora sio kwa nia mbaya, lakini wasa kwamba da, hii picha imeniliza jamani, nikupe nini we Mungu wangu, dadangu Wema tayari Whozu tufanyie kipaimara uwanja wa Taifa. Wasema mimi nina 30 hapa wala si wazi. Wasema naona siku Wema akipata mtoto tufanye iwe national holiday, tupumzike kabisa, watu hamna kwenda kazini, tufurahie tu, maana huyu mtoto tunampenda kweli kweli. Kama Rais kapata mtoto basi na yeye zamu yake itafika. Tanzania inaenda kasi sana. Hongera sana Tuha, kila anayetafuta ujauzito au pate mwaka huu. Rais kapata mtoto ana miaka 40 plus. Asikate tamaa, pia na yeye atapata. Huku ni kama kumdhalilisha tu, kwani dunia nzima yeye ndo hajazaa jamani. Juma Lokole, sio vizuri, ni kama vile unamcheka na kumtia machungu tu. Wakina Komando Jide hawajazaa lakini hawanaga upuzi huu, kutwa kujitia uchulo, watulie, aolewe, atazaa tu, aache mambo yake. Kila mwanamke anayetamani mtoto na apate, amin ya Rabbi. Wasema ala mjali apate mtoto mwema inshallah. Asema edit hiyo jamani, vipi? Angalia vidole vya mkono vilivyo. Wasema Mwenyezi Mungu atakubariki na utapata mtoto tena, ikiwezekana mapacha kabisa. Nimeshtuka da, Mungu amfanyie wepesi, Allah amfanyie wepesi inshallah. Wasema uongo, huyu mimba kashatoa zimeisha, maana mimba alizotoa ni enzi za udangaji wake ni zaidi ya 20. Kwa hiyo Mungu ameamua kumwadhibu na hatopata mtoto kamwe. Jamani. Wasema oh, nimeshtuka nyie, ila kwa furaha jamani. Mwenyezi Mungu hawahi wala hachelewi, atampatia mtoto inshallah. Wasema ana vidole vimeanza kuvimba, editor amekosea kweli kweli. Wasema kwamba nilijua kweli, nilitaka kusema Whozu apewe ulinzi shirikishi. Wasema kwamba was the editing necessary? Mbona kuongeza chumvi kwenye jeraha? Na wewe Lokole lazima umposti, kasema sala inatosha, ndio maana una makalio mengi kushinda shida zako, mpuzi wewe. Wasa kwamba not fun ya jamaa, haichekeshi hii kitu. Wema wangu huyu ndo mwenye nyota yake mjini. Sasa tuachane na wale vipolongoso. Mimi tu ndio sijapenda au ni wivu unanisumbua. Sanamu la Whozu likajengewe bandarini huyu. So kwamba hasubana Allah wa minair. Who did this? Nikitype Kiingereza mjue nimekasirika kweli kweli. Wasa kwamba nyie natamani nirekodi kwa furaha nilionayo. Sema Whozu usije kujikuta mwamba, hata mimi ningepewa ningepiga bao. Inshallah akujalie mamii ukajaribu na tiba za mitishamba jamani. Huenda utakuja ufanikiwe tatizo lako na liishe mara moja. Wasema Juma, tunaomba namwombea sana Wema, Mungu amsimamie zaidi na apate mtoto. Sasa kwamba hivi ni kweli vidole vipi jamani tena? Inatesekaga sana kuedit vidole. Chumba sebule inapangishwa Mbezi, okay. Nasema kaka Cox dawa yao. Nimeangalia hii picha nimelia sana mpaka nimekumbuka mambo mengi kweli kweli. Wema Mungu amjalie naye apate mtoto wake jamani. Whozu kama Whozu homeboy, sanamu yake tuiweke wapi? Au tukaweke kwa Waarabu pale bandarini. Wasema mbona madole ya mkono kama tangawizi? Jamani, Mungu atampa mtoto asiwaze. Mungu ampatie mtoto wala asiwaze. Shikamoo kaka Whozu, ukimpatia mimba huyu na mimi nitakuja kwako. Wasema amin ya Rabbi, msaidie Wema wetu, msaidie naye pia apate mtoto wake, awe na furaha kama alivyo na furaha wengine. Wasema Juma Lokole, mbona edit hiyo? Ila kwa kweli tunamwombea dada yetu aweze kupata mtoto. Nilijua ni kweli, nimefurahi. Sema Juma, wewe unataka dada wa watu asemwe vibaya mtandaoni. Juma Lokole sio vizuri. Tunajua anatamani kuwa na mtoto, lakini sasa Juma sio vizuri kuwa unaposti hivyo. Sema ameanza tena maigizo yake, au kama kweli God bless her. Basi kwamba yani mnavyompa pressure huyo Wema, utasema na miaka 70 nyie. Kuna mtu anaitwa Sara kwenye Bible alipata mtoto akiwa na miaka 100. Kwa hiyo hata Diamond okay, hata huyu naye atafika wakati atafika, atapata mtoto. Tuendelee kuwa na subira jamani, tuacheni maneno maneno. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless you. Once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Ciao.